Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Natamani niseme jambo moja muhimu tunapoanza kipindi hiki cha leo. Niseme jambo moja muhimu. Uko hapa kwa niaba ya familia yako. Uko hapa kwa niaba ya familia yako. Na ninatamani Mungu akutumie kwa niaba ya familia yako. Uko hapa kuathiri maisha ya watu unaoishi nao. Uko hapa kama sehemu ya kuibariki familia yako. Uko hapa kwa manufaa ya wengi, sio kwa manufaa yako peke yako. Na Bwana anajua uko hapa, na Bwana akuhudumie ukiwa hapa, sio kwa ajili yako peke yako, na kwa ajili ya wengine wengi walioko nyuma yako, katika jina la Yesu. Sema na mimi, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa kunipenda na kuipenda familia. Asante Bwana Yesu kwa kuipenda familia yangu. Niko mbele zako kwa ajili yangu na kwa familia yangu. Ee Bwana Yesu, sema nami. Ee Bwana Yesu, nipe kuomba kwa faida yangu mwenyewe na ya familia. Mbele zako ninasimama mimi mwenyewe na familia yangu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, zungumza nami, fundisha familia, fundisha familia ninayotoka katika jina la Yesu. Majina yetu yako mbele zako. Ee Bwana, shughulika nasi katika jina la Yesu. Hebu kwa dakika chache wataje watu wa nyumbani kwako unaotamani baraka hii ya semina iwaguse na wao. Hebu wataje mbele za Bwana, hebu wataje mbele za Bwana. Taja mke wako ambaye hayuko hapa, taja mume wako ambaye hayuko hapa, taja wazazi wako, taja kaka yako, mtaje dada yako, taja watoto wako. Hebu wataje mbele za Bwana, hebu wataje mbele za Bwana. Bwana, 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 wewe ambaye unatupa kusimama kama Esta, ya kwamba tumekaa kwenye nafasi, tumepata nafasi sio kwa ajili yetu wenyewe, lakini na watoto tulio nao, e Bwana, hata kama ni wadogo, na wao tunawaleta kwako, na wao tunawasogeza kwako. Ni kwa ajili ya familia tuko mbele zako Bwana, na wake tulio nao tunawataja mbele zako, wake uliotupatia tunawataja mbele zako, waume uliotupa Bwana tunawataja mbele zako, tunawataja mbele zako. Semina hii ikawaguse na wao kwa njia ya maombi, ikawaguse na wao kwa njia ya maombi, ikawaguse na wao tunapowataja mbele zako Bwana, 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 Bwana. Sikia maombi tunayonyanyua kwako, sikia maombi tunayonyanyua kwako kwa ajili yao, kwa ajili yao. Wamebaki nyumbani au wamesafiri au wako kazini, wewe unawaona Bwana, wewe unawajua Bwana. Shauku ya mioyo yetu, hata wao wakutane na baraka zako, wakutane na msalaba wako, wakutane na wewe Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen, amen. Haleluya. Nikuruhusu ukae katika uwepo wa Bwana. Nimesikia kuomba na wewe kwa namna hiyo, kwa sababu nikiwa hapa Mungu ananijulisha ya kwamba watu walioko hapa hawako kwa ajili yao wenyewe, wako hapa kwa niaba ya wengine wengi ambao wako nyuma yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninamuomba Bwana kupitia semina hii, tangu tulipoanza hizi semina mpaka leo na hata tutakapoendelea, sio tu wewe na watu wa nyumbani mwako wakutane na Bwana aliye hai kwa namna moja au nyingine. Bwana akutane na wao. Wale unaowaombea waache tabia fulani, Bwana azibadilishe tabia zao. Wale ambao wamejaa ulevi na unatamani waache ulevi, Biblia inaniambia hivi, msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Huo ulevi utoke na Roho wa Bwana ajae ndani yao. Roho wa Bwana ajae ndani yao. Haleluya.
Tuko na semina hapa ambayo inalenga kutusaidia kwenda rohoni. Na mstari ambao tunatembea nao tumetoka kwenye kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 na mstari wa 17, ambako Paulo anawaambia Wakolosai, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Tukakubaliana hapa jana katika vipindi viwili, cha asubuhi kwenye ibada na kile cha jioni, ya kwamba maisha yako rohoni. Amen. Amina, kanisa la Mungu. Maisha yako wapi? Yako rohoni. Na tukasema hapa namna kutoka kwenye maeneo mbalimbali kibiblia, namna ambavyo maisha yako rohoni, maisha yako rohoni. Na leo nataka tuendelee mbele, lakini kabla sijaendelea mbele nina jambo moja. Ninaamini umeanza wiki yako vizuri katika jina la Yesu. Jana uliokuwepo tuliomba kupata kibali. Mimi ninacho kibali. Sijui kama na wewe unacho kibali katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa Bwana ni mwaminifu tunayemuomba. Na leo tutajifunza, na baada ya kujifunza tutaingia kuomba sawa sawa na ajenda ambazo Mungu anatupa. Lakini iko ajenda moja ninaisikia moyoni ambayo natamani nitaiomba baadaye. Pengine niiseme sasa hivi mapema hii. Kuna watu ambao mmekuwa mkimuomba Mungu kwa muda mrefu. Na amenitajia watu hao, anasema walianza kuombea mambo fulani miaka mingi sana ya nyuma. Wakafika mahali wakaacha kuyaombea. Wanadhani labda Mungu hakusikia. Niko hapa kukwambia maombi uliyoomba yalifika mbele za Bwana. Na niko hapa kukwambia Bwana atayajibu katika uaminifu wake. Na mimi ninamuomba Bwana kama ikimpendeza wiki hii alete majibu ya maombi yako uliyoomba muda mrefu. Siku ananiambia haya maneno, nilikuwa natembea barabarani. Akanionyesha watu fulani, anasema miaka ya 2000, 2001, 2002, 2010, 2010 na ngapi. Akanionyesha watu katika ile miaka. Kuna watu walimtafuta Mungu kweli kweli. Walifunga na kuomba. Walitoa sadaka nyingi sana wakimwamini Mungu. Kwenye mikutano ya Injili, kwenye semina, kwenye vipindi vya Morning Glory, kwenye vipindi vya ibada za usiku, kule nyumbani, wengine walifunga. Akanionyesha kundi kubwa la watu walioomba. Lakini akasema ni kama sasa hivi maombi walioomba wameacha kuendelea nayo, na ni kama vile wanadhani sikuyasikia maombi yao, au ni kama sina mpango wa kuyajibu. Waambie watoto wangu, maombi yoyote mtu aliyewahi kuyaleta kwangu, hayo maombi sijayasahau. Maombi yoyote uliyowahi kumwambia Bwana hajayasahau mtu wa Mungu. Kwa majira yake Bwana atajibu maombi ambayo uliomba katika jina la Yesu. Na mimi ninamuomba Bwana akujibu sawasawa na uaminifu wake. Hata kama umeona miaka 10 imepita tangu uombe, hainiambii miaka 10 ni mingi, inaniambia Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Kwa majira ya Bwana, Bwana hakujibu sawasawa na haja ya moyo wako. Haleluya. Siku ya leo, kwa hiyo ajenda nitakayotaka tuombe mojawapo ni kumwambia Bwana juu ya watu ambao waliwahi kuomba vitu miaka hiyo, miaka ya nyuma, mwaka jana, halafu wakanyamaza kwa sababu hawakuyaona matokeo. Nataka tumwambie Bwana, sio wakati wa kuomba, ni wakati wako Bwana kujibu maombi niliyokuwa nimeomba. Haleluya, haleluya. Na utaona kitu cha ajabu, hata kama ni jambo uliliombea, watu walifanyie kazi na wakaliacha, tutakapoomba utaona wale watu wanaanza kukutafuta tena. Na utakapoona wanakutafuta, usiulize wametokea wapi, ujue mbingu zimeitika kwenye maombi iliyokuwa umeomba. Haleluya. Nataka nikufundishe jambo moja leo, au tujifunze jambo moja leo muhimu sana juu ya nini kinatokea katika ulimwengu wa roho tunapoomba. Kichwa kidogo cha siku ya leo kinasema nini kinatokea katika ulimwengu wa roho tunapoomba. Nini huwa kinatokea katika ulimwengu wa roho tunapoomba? Nitakueleza mambo kama matatu, muda ukiniruhusu, yanayotokea katika ulimwengu wa roho mtu wa Mungu anapoingia kuomba.
Nini huwa kinatokea kwenye ulimwengu wa roho tunapoomba? Na shabaha nilionayo au lengo nililo nalo ninapozungumza habari ya nini kinatokea, ninataka nikutie moyo kuamini juu ya yale unayoyaomba, ya kwamba kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo yanatokea hata kama akili zako haziwezi kuyaelewa, hata kama fahamu zako haziwezi kueleza, lakini kuna vitu vinatokea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba tutakaposema ndipo utakapoanza kuomba na hivyo vitu vianze kutokea. No, vilikuwa vinatokea tangu unaomba, lakini ukijua itakuongezea imani, itakuongezea ujasiri, itakuongezea sababu ya kuendelea kuomba, kwa sababu utakuwa unajua ninapoingia kuomba kuna jambo ninaenda kulifanya kule rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nianze kusema ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa namna gani? Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu gani? Kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 10. Nianze kwa kusema habari ya ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa namna gani au una vitu gani? Waefeso 6 mstari wa 10 na kuendelea. Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mstari wa 12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amen. Nimetaka uone hivi, ulimwengu wa roho vinaishi viumbe ambavyo havina mwili kama mimi na wewe. Mtu asipoelewa anaweza akadhani kwa sababu macho ya damu na nyama hayaoni, asiamini kama rohoni kuna vitu vinatokea. Lakini huu mstari Paulo anapowaandikia hawa Wagalatia anawaambia wazidi kuwa hodari. Kwa nini wazidi kuwa hodari? Mbele yao kuna vitu viko rohoni vigumu sana. Amewaambia juu ya falme, amewaambia juu ya mamlaka, amewaambia juu ya wakuu wa giza. Lugha yao nyingine wanaitwa wakuu wa Uajemi, wako rohoni. Anasema juu ya majeshi ya pepo wabaya. Hawa wote ni baadhi ya viumbe vinavyoishi katika ulimwengu wa roho. Sawa, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tukizungumza ulimwengu wa roho, sio ulimwengu ambao mimi na wewe kwenye mwili tunaweza tukawa, kwa sababu walioko rohoni ni wale ambao ni viumbe vinakaa kule, havina mwili kama sisi. Faida tulionayo binadamu ni viumbe pekee ambao tuna roho alafu tuna mwili. Tunaweza kukaa kwenye mwili na tunaweza tukaenda rohoni, kwa sababu tumeumbwa rohoni tukaja kupewa mwili. Amina, watu wa Mungu, mnanielewa mpaka hapo? Kwa tukisema ulimwengu wa roho, ujue unapoingia kwenye ulimwengu wa roho hauendi kukutana na binadamu wenzako kwanza, unaenda kukutana na viumbe vinavyoishi rohoni, na viko vya aina mbili, viko viumbe vitakatifu na viko viumbe visivyo vitakatifu. Ndio maana ulimwengu wa roho una ulimwengu wa roho wa Kristo, una ulimwengu wa roho wa giza. Tukisema ulimwengu wa roho ni ulimwengu kwa ujumla wake, lakini ndani yake kuna upande wa Yesu au upande wa nuru, halafu kuna upande mwingine ni upande wa giza. Sasa Paulo anawaambia hawa jamaa, huko kwenye ulimwengu wa roho kuna viumbe viko kule, tena vikubwa sana. Amesema juu ya falme, amesema juu ya mamlaka, amesema juu ya majeshi. Huko rohoni kuna viumbe vya namna hiyo. Amina, watu wa Mungu. Lakini usisahau pia na Roho Mtakatifu, na yeye yuko kule rohoni. Amen. Roho Mtakatifu yuko wapi pia? Yuko rohoni. Na tukizungumza roho, lile neno roho ukilitafuta asili yake, Sio kitu kinachoweza kikaonekana, sio kitu kinachoweza kikasemwa kwa jinsi ya kawaida. Neno roho linatumia neno lile lile la upepo. Ndio maana kwenye Injili ya Yohana sura ya 3, wakati Yesu anaongea na Nikodemu, alimwambia habari za roho, akasema kama upepo unapovuma ndivyo ilivyo hali yake mtu aliye na roho. Kwa maana ya kwamba roho haina mwili, roho ni kama upepo. Nikikuuliza upepo umewahi kuuona? Unaweza kusema hujawahi kuona, si ndio? Lakini umewahi kusikia upepo ukivuma? Ndio, nimewahi kusikia. Sasa Biblia inasema tunapozungumza habari ya roho ni kama tunazungumza habari ya upepo. Hauwezi kuona, lakini madhara ya upepo kila mtu huwa anayaona. Amina, kanisa la Mungu. Kwa hivyo tukitafuta rohoni, wale ambao huwa wanasema hawaelewi ulimwengu wa roho ni kwa sababu wanatafuta kukielewa kila kitu kilichoko rohoni kwenye ulimwengu wa mwili. Vitu vya rohoni vinaeleweka kwa jinsi ya rohoni. Vitu vya mwilini vinaeleweka kwa jinsi ya mwilini. Amina, kanisa la Mungu. Ukikosea kuelewa, unaweza ukaacha kuomba, unaweza ukabaki kusema mimi siamini, kwa sababu ya macho yako ya damu na nyama hayajawahi kuona, kwa sababu ya akili zako za kibinadamu hazijawahi kuona, kwa sababu mambo ya rohoni yanaeleweka rohoni na mambo ya mwilini yanaeleweka mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa sasa, kanisa la Mungu? Kwa tunapotaka kuzungumza habari ya ulimwengu wa roho, ni ulimwengu ambao viumbe visivyo na mwili vinakaa kule. Lakini shida yake vinaweza kuathiri maisha ya mwilini. Hiyo ndio hatari iliyopo. Vinaweza vile viumbe vilivyoko rohoni vikatuathiri kwenye maisha ya mwilini. Hebu nisikilize niseme kitu kimoja. Kwa mfano, mapepo yanaweza yakatoka tu kuwa mapepo kwa jinsi ya roho, yakaja kwenye mwili. Yakija mwilini yanakuja vipi? Yanageuka kwenye mwili, yanaitwa ugonjwa. Unanielewa eh? Ndio maana kuna magonjwa ukienda hospitali wanasema hawaoni shida ni nini, au mengine wanayaona ila kuyatibu yanasumbua. Halafu ukija hapa tukakemea, unashangaa ugonjwa umetoweka. Manake ule haukuwa ugonjwa, ilikuwa ni roho imegeuka ikaitwa ugonjwa. Mnanielewa watu wa Mungu? Mtu anasema kifua kinanibana, kifua kinanibana. Kifua kinakubana vipi? Hospitali wakifanya vipimo hawaoni nini kimetokea. Kuna roho ya giza imeingia, imechukua nafasi, inaleta shida. Kwa hivyo yule pepo haitwi pepo, anaitwa kifua kubana. Na tukikemea hautatoka ugonjwa kama ugonjwa, kwa sababu ule sio ugonjwa. Yule ni pepo aliyegeuka akaitwa kifua kubana. Mnanielewa kanisa la Mungu? Ndio maana kuna watu wanajaribu kuelewa kila kitu kwa jinsi ya mwili. Nikuhakikishie, vitu vya rohoni hatuwezi tukavielewa kwa jinsi ya mwilini kila kitu. Ni kama miujiza ya Yesu. Unaweza usiamini miujiza ya Yesu kwa sababu unatafuta kuielewa kwa jinsi ya mwili. Labda nikutahadharishe, muujiza ukifanikiwa kuuelewa kwenye akili, huo sio muujiza tena. Kwa sababu kanuni ya muujiza ni muujiza, maana yake jambo lililopita uwezo wa binadamu ndio linaitwa muujiza. Kwa hiyo ukiona unasema huu ni muujiza na umelielewa, huo hatuiti muujiza. Muujiza ni lile ambalo haulielewi ila unaona matokeo yake. Limefanyika fanyika vipi huelewi ila unaona matokeo yake. Lile ndio tunaita muujiza. Sasa kuna watu huwa wanajaribu kuielewa miujiza ya Yesu kwenye akili zao, na siku zote ukijaribu kuelewa miujiza ambayo Yesu anaifanya kutokea ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili, uwe na uhakika utashindwa kumuelewa. Hebu tuulizane hapa, mikate mitano na samaki wawili inalishaje watu zaidi ya 5,000? Tuulizane, tunaelewaje? Hebu tuweke kwenye akili, tunaelewaje hicho kitu? Mimi ni mwalimu, nafundisha hesabu.
Hiyo hesabu ilifanyikaje ya kuchukua mikate mitano na samaki wawili watu wakala? Inafanyikaje? Ukiiuliza akili itakwambia hicho kitu hakipo. Kwa nini? Kinatoka kwenye ulimwengu wa roho, kinadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Na ili ukielewe, nenda kwenye ulimwengu wa roho, ndiko utakakokuta kinaweza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukizungumza habari ya ulimwengu wa roho, macho ya kawaida, akili ya kawaida haiwezi kuelewa ni nini hasa kilifanyika, ni nini kinaendelea kule rohoni. Ndio maana unahitaji na wewe kwenda rohoni ili uelewe vinavyofanyika rohoni, ili ujue vinavyofanya kazi rohoni. Halafu ukija kwenye mwili uwe unakutana na udhihirisho wa mambo yaliyofanyika rohoni yanadhihirika kwenye mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa natamani tuwe ni watu ambao tunajua kuna ulimwengu wa roho na akili haiwezi kuelewa. Hata nikisema tunakemea pepo, hauwezi kumuona pepo kwa jinsi ya kawaida. Kwa nini? Utasikia mtu anapiga kelele, utasikia mtu anagaragara, utaona mtu ameanguka. Watu wengine wanajaribu kuangalia, wanajaribu kujitahidi kukodoa macho ili waone huyo pepo. Nani alifanikiwa kuona? Nani alifanikiwa kumuona huyo pepo? Utasikia tu mtu anapiga kelele, baadaye amenyamaza na amefunguliwa. Kwa nini? Vile ni viumbe viko rohoni, vinafanya kazi katika ulimwengu wa roho, ila matokeo yake huwa yanatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni nini tunafanya kama mazingira yako namna hii? Nataka niende kukuonyesha vitu ambavyo vinatokea endapo wewe utaamua kuomba, mambo ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu wa roho. Nimekwambia shabaha ya kuyataja haya ni ili ikusaidie kuendelea kuomba, kuendelea kuomba bila kukata tamaa, hata kama akili zako zitakuwa hazielewi. Mnanisikia kanisa la Mungu? Kwa sababu kuna mtu atakuwa anajaribu kuelewa, ndio tumeomba, ndio majibu yanakuja vipi, ndio nimeomba, najuaje kama Mungu amesikia? Yale ni mambo yanafanyika rohoni, na wewe unatakiwa kuyafanya huko huko rohoni, na matokeo yake yatatokea huko huko rohoni, ila yatakuja kudhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tena tuone mambo ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu wa roho wakati mtu wa Mungu anaingia kuomba. Na jambo la kwanza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12, Matendo ya Mitume ile sura ya 12 ni sura ambayo tunaifahamu sana. Nataka nikuonyeshe kitu huwa kinatokea rohoni. Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Kitu gani huwa kinatokea katika roho mtu anapoingia kuomba? Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume ile sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Hebu niishie hapo kwanza kabla sijaenda kwenye jambo la msingi. Naona hili ni jambo la muhimu la kusema. Hivi umeona kilichotokea kwa mfalme Herode alichofanya? Ameenda akamkamata Petro, alianza na Yohana, akamfunga gerezani. Alipomfunga gerezani, akaenda akamuua. Alipomuua, nini kilitokea kwa watu? Nini kilitokea kwa watu? Biblia inasema aliona imewapendeza Wayahudi. Unisikilize, sio kila mtu anachukia unapopita kwenye magumu. Kuna watu wanapendezwa unapopita kwenye magumu. Ona jambo la ajabu. Mtu wa Mungu, mitume ambao Yesu aliwapa agizo, kwa wao tumefikiwa na Injili, anatokea mfalme anamuua. Badala ya watu kuhuzunika, badala ya watu kusikitika, badala ya watu kufanya tunachofanya leo kuandamana, Biblia inasema iliwapendeza Wayahudi. Sio kila mtu anachukia unapopita kwenye mambo magumu. Kuna mtu ambaye anapendezwa na hali ngumu ambayo mtu anapitia. Huwa ninashangaa sana na huwa nawaonya sana watu kwenye kanisa. Unasikia habari ya binti amechumbiwa, mchakato wa kumchumbia umeanza, zimeenda hatua kadhaa, Labda ameshaenda kutambulishwa kwa wakwe, labda huku kwao wameshatambulishana, halafu taarifa inataka kuletwa kanisani ya kwamba tuna habari ya kufunga ndoa ya binti fulani, anataka kuolewa. Halafu jambo linasambaa mtaani, watu wanajua binti fulani anakaribia kuolewa. Ghafla inatokea yule kijana na binti wameshindwa kuendelea, ule uchumba unavunjika. Mimi huwa nashangaa, uchumba ukivunjika, wale wanaofurahia huwa wanafurahia nini? Hebu muulize jirani yako, kinachofurahishaga pale huwa ni nini? Yaani inageuka story. Si unajua mtaani eh? Inageuka story. Mtu anaenda kwenye duka la mtu, kuna maduka ya watu ni mazuri sana kupigia umbea. Mtu anakuja dukani anakuambia, aisee, nisaidie Fanta, kuna ubuyu nataka nikupe. Kuna jambo nataka nikwambie rafiki yangu limekupita. Jambo gani? Si unamfahamu dada fulani alikuwa amechumbiwa na yule jamaa yake kutoka mahali fulani, aliyekujaga na gari yake fulani. Huwezi amini kilichotokea, wameachana. Mimi wanauliza, kipi kizuri kinachokufurahisha hapa sasa? Kitu gani kizuri kinachokufurahisha? Hao ndio watu ambao Biblia inasema wakati Yohana anauawa walipendezwa na kuuawa kwa Yohana. Ukiona na wewe ni Mkristo ambaye kuna Mkristo kanisani ana jambo lake zuri ameanza kulifanya, halafu likakwama njiani na ukapata taarifa. Ukiona kuna furaha inaingia moyoni mwako wakati kuna Mkristo mwenzako jambo baya limemkuta, jihoji sana, una roho ya namna gani ndani yako. Ukiona kuna Mkristo alikuwa ni mzuri, ni mwimbaji kama waimbaji tulionao kanisani, halafu kasikia ghafla ameanguka kwenye dhambi labda ya zinaa. Mungu awaepushie mbali waimbaji kuanguka kwenye dhambi. Ameanguka kwenye dhambi, ukasikia yule dada aliyekuwa anaimba pale kanisani, umeona hali yake ni mjamzito tena hajaolewa. Ukiona hicho kitu kinakuletea furaha, jihoji sana, una roho ya nani ndani yako? Jiulize sana, una roho ya namna gani? Baba fulani alikuwa anajitoa sana kanisani, alikuwa anatoa sana sadaka, alijitoa sana kufanya kazi ya Mungu. Umeona kilichotokea, amefukuzwa kazi, sasa hivi hawezi kufanya kitu, alikosea kitu kwa mchungaji, hawaelewani na mchungaji, ameondolewa kanisani. Ukiona hicho kitu kinakuletea furaha cha mtu kuharibikiwa mambo yake, jihoji sana, una roho ya namna gani? Muangalie mwenzako black and white. Usimwambie neno, muangalie black and white. Unajua black and white, macho ni meupe na meusi. Muangalie jicho kwa jicho. Kitu gani kinakufurahisha? Hebu tuulizane. Umesikia hapa habari ya kwaya walitaka kufanya video, wameamua kuandaa ibada yao ya kurekodi hapa, wakatuambia habari ya michango, wakaanza maandalizi, halafu ghafla kuna kitu kimeshindwa kwenda, ile habari imeahirishwa. Halafu unaondoka kutoka kanisani siku ambayo walitegemea kufanya lile tukio, unaenda nyumbani, watu wanakuuliza imekuwaje, nakwambia huwezi amini, walijiona sana wanaweza, walijiandaa sana, mwisho wa siku kiko wapi? Na sare walizoshona hakuna walichofanya. Ukiona unaingiwa na furaha, nina swali kwako, una roho gani? Ninaenda kwenye interview rafiki yangu, sijui kama nitafanikiwa. Unaanza pale, unaenda kuchakata mambo ya interview, unafanya, unaambia nimemaliza interview, nasubiri waniite. Mtu anaitwa mara ya kwanza, nimeitwa interview ya pili, anaenda kufanya interview ya pili, anaenda interview ya tatu, ile ya mwisho inagoma, anakuja rafiki yangu, nimekwama. Ukiona furaha inaingia ndani yako wakati mwenzako amekwama, ukiona inaingia, jihoji una roho ya namna gani? Hata kama hamtanipenda tena, nawaambia ukweli, jihoji una roho ya namna gani? Mama fulani aliona mtoto wake akampeleka shule fulani. Si unafahamu shule aliyompeleka ni shule kubwa, amemlipia ada nyingi. Umeona kilichotokea? Yule binti hata form 4 ameshindwa kumaliza, amepewa ujauzito. Ukiona lile jambo linakufurahisha, jihoji una roho gani? Utakuwa na roho kama za hawa watu. Anauawa mtumishi wa Mungu, inawapendeza. Fikiri leo, fikiri leo, fikiri tu. Usikie habari ya mtumishi wa Mungu fulani, tulitegemea kuwa na semina na yeye, bahati mbaya amepata ajali, amefariki. Hivi roho gani inaingia ndani yako? Kitu gani kinaingia ndani yako? Ukiona unaingiwa na furaha, jihoji sana. Kitu gani kinakufurahisha? Unaweza ukawa kwenye kundi kama la hawa watu. Ameuawa Yohana, mtu ambaye Yesu aliwahi kumuonyesha Yakobo, sorry, sio Yohana, ni Yakobo. Yesu amewahi kumpeleka mlimani, amemuonyesha mambo makubwa, akawaambia ninyi ndio mtakaopeleka injili kutokea Yerusalemu, mtaenda Samaria, mtaenda mpaka mwisho wa nchi. Mtu aliyepewa kamisheni kubwa namna hii na Mungu Anauawa na watu wanafurahia. Mungu atuepushe mbali na watu wa namna hii. Na kuombea kwa Bwana akuepushe mbali na watu wa namna hii. Wanaosubiria kufurahia ukianguka wabakie wanasubiri mpaka Yesu anarudi. Furaha yao isije ikatimia katika jina la Yesu. Wanaosubiri ufe wafe wao kabla wewe haujafa. Wanaosubiri ukwame wakwame wao kabla wewe haujakwama. Wanaopendezwa na mabaya yako, Bwana ageuze hayo mabaya kuwa mema katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa tuendelee mbele, niende kwenye jambo la msingi. Muda unaenda kweli, sijui Mungu tusaidie. Muda unaenda kweli. Anasema mstari wa 4, alipokwisha kumkamata, mstari wa 3 anasema naye akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, aliendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa za mikate isiyochachwa. Mstari wa 4, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Mstari wa 5, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Naweka tena kituo hapa. Wakati Yakobo amekufa, watu wamependezwa. Hauoni kanisa likiomba kwa ajili ya Yakobo. Unaona kanisa limenyamaza. Ni kama wanafikiria utani, atatoka tu, hawezi akamuua, huyu ni mtu wa Mungu. Wanachukulia kawaida. Wakashangaa amekufa. Na pengine walitegemea kupata sapoti ya watu, wakashangaa watu wamefurahia, hakuna anayewaunga mkono. Kilichofuata, Herode akaamua kumkamata na Petro. Walipogundua wataisha, Biblia inasemaje? Kanisa likamuomba Bwana kwa juhudi. Mimi nataka kulitafuta ile kanisa niliulize, kwa nini hamkuomba Yakobo alipokamatwa? Kwa nini hamkuomba? Ndugu zangu, kuna mambo tusipoyaombea yatakufa. Unanisikia mtu wa Mungu? Kuna mambo tusipoyaombea hakika yatakufa. Kama utani, Yakobo akafa. Akafa na utume aliopewa na Yesu. Akafa na misheni kubwa aliyokuwa nayo, akafa. Wewe na mimi ni mashahidi juu ya watu wazuri, watu waliokuwa na future, watu waliokuwa na mipango mizuri, watu waliokuwa na mambo makubwa wanataka kuyatekeleza. Ghafla walikatika, ghafla wamekufa. Kwa nini? Ulimwengu wa roho unaweza ukaamua. Kama utakosa watu wa kukuombea na wewe ukashindwa kujiombea, inawezekana mapenzi ya giza yakatimia na mtu akafa. Tusipoomba kuna vitu vinaweza vikafa. Na kuombea kwa Bwana, tuombe ili vitu tulivyo navyo visije vikafa. Unyanyuke kuomba vitu ulivyo navyo visije vikafa. Usifikiri ni utani, usifikiri ni utani. Tumezika watu wengi, sio kwa sababu Mungu alipenda, ni kwa sababu hatukusimama kuomba kwa ajili yao. Tumezika watu wengi. Fikiri pamoja na mimi, kama mtu aliyekufa aliweza kufufuliwa, kama Lazaro alifufuliwa, kama yule mtoto wa mama wa kule Sarepta alifufuliwa, kama yule mama mwingine wa Shunemu mtoto wake alifufuliwa, kama wafu wanafaa kufufua, je, sio zaidi sana kuwaombea walio hai ili wabaki kuwa hai? Kama wafu wanafaa kufufua, je, walio hai kuwaombea wasife? Ina maana tuna kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo kuna watu wamekufa, sio kwa sababu Mungu alikusudia wafe, wamekosa watu wa kuwaombea, shetani akapita nao. Wako wengi, wako wengi. Kuna biashara zimekufa, sio kwa sababu zilitakiwa kufa, zimezidiwa nguvu upande wa giza zikafa. Niliwaambia jana hapa, Yezebeli alitangaza mbiu ya watu kufunga ili Naboth afe. Na mnakumbuka Naboth alikufa. Wale walioko upande wa pili hawacheki na wewe, mtu wa Mungu. Hawacheki na wewe. Alinifurahisha mtu mmoja, walikuwa wanahudumu kanisani kama hapa, na yeye ni kiongozi wa kanisa, wanafanya huduma nyingi sana. Akatokea mtu mmoja siku moja akaingia kanisani, ana kifimbo chake. Alienda akawagusa wale watu waliokuwa pale kanisani, akawavuruga. Wengine ni kama wakalala flat, kama vile wanakufa. Mwingine ndo alibakia ni kama anachechemea, yani kidogo nguvu zilibaki. Ni mtu aliyekuja na mambo yake ya giza akaingia nayo kanisani, akayafanya mbele ya watu. Sasa yule aliyenusurika ni mtumishi wa Mungu. Yeye akikutanaga na nguvu za giza mahali, hanaga msamaha, hanaga kuzibembeleza.
Sasa watu wakamuuliza, mbona una hasira hivi na nguvu za giza? Anasema, zilichowahi kunifanyia kwenye kanisa siwezi kuzisahau. Nikikutana nazo popote, ama zangu ama zao. Na wewe nakuombea kwa Bwana, shetani ukikutana naye popote, ama zake ama za Yesu. Akitokea mbele yako, ama zake ama za Yesu, katika jina la Yesu. Kwa nini? Yakobo amekufa na watu walikuwepo kabisa. Sasa ninachopenda ni kilichofanyika wakati Petro amekufa. Wakati Petro amekamatwa. Niseme hivi, kuna watu linakufa jambo la kwanza hawagundui kwamba sio sawa sawa. Linakufa na jambo la pili hawagundui, linakufa na jambo la tatu hawagundui, wanaona ni kawaida. Wanakuja kushtuka vimekufa vitu vingi sana kwenye maisha yao, vingi sana. Heri hili kanisa alikufa mtu mmoja likanyanyuka kuombea waliofuata. Kasome Biblia yako, hakuna mtume tena aliyeuawa kwa wakati huu, walikuja kufa baadaye. Kwa nini? Kanisa liligundua tukiomba mitume wanakaa salama, tukiomba watu wanakaa salama. Haleluya, haleluya. Watoto wako ukiwaombea watakaa salama, familia yako ukiiombea itakaa salama. Usione ni kitu cha kawaida. Amani ndani ya familia imetoweka. Baada ya amani kutoweka, watu hawarudi nyumbani kama ilivyokuwa mwanzo. Inaenda hatua nyingine. Chakula kikipikwa, hakuna mtu anayekuja kula nyumbani. Unaona ni kawaida. Limeanza jambo la kwanza, limekuja jambo la pili, limekuja jambo la tatu. Baadaye watu wanaamua kuwa wanaishi vyovyote wanavyotaka. Baadaye unaona ni kawaida. Hapana, usikubaliane na hizo hali. Likishatokea la kwanza, nenda kamwambie Bwana, hili limetokea, ni la kwanza na la mwisho. Kuanzia hapa siruhusu tena shetani afanye kitu kwenye familia yangu. Haleluya. Nimeanzisha biashara ya kwanza imekufa, inataka kufa na ya pili. Hapana, hapana, ilikufa ya kwanza imetosha, zinazofuata zitabaki hai katika jina la Yesu. Kwa nini? Nitasimama kuziombea. Ya kwanza sikuiombea ikafa, zinazofuata sitakubali, nitasimama kuomba kwa ajili ya hizo. Sasa twende mbele kwenye jambo la msingi. Nilikwambia nataka nikuonyeshe kinachotokea rohoni tunapoomba. Biblia inasema mstari wa 5, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika wa Bwana, malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata. Umeona kilichotokea kanisa lilipoomba. Kesho yake, kuna vitu tusipoviombea usiku huu, pakikucha ndugu yangu, ni habari nyingine. Kuna mambo kwenye maisha yamebakiza usiku mmoja tu yaweze kuharibika au kukaa salama. Biblia inasema baada ya Herode kumkamata Petro, amemweka gerezani. Alipoona Wayahudi wamefurahia kifo cha Yakobo, amemkamata na Petro wamefurahia, akaamua kumuua. Kwa hivyo akakusudia, kesho ninamuua Petro. Kanisa liliposikia liliomba usiku ule ule. Na mimi nataka niombe, kama kuna kitu kinataka kufa kesho usiku huu huu, tuna kirescue kisife katika jina la Yesu. Kama kuna ajenda mmeiacha leo ofisini inayosema kesho inafanyiwa maamuzi, asante Yesu, tuko kanisani usiku wa leo, tutaipanga vizuri hiyo ajenda usiku huu. Ukienda kesho kazini ukakutane na maamuzi yenye Mungu ndani yake katika jina la Yesu. Kuna jambo halijakaa sawa sawa usiku huu, Bwana ashughulike nalo. Sasa angalia kilichotokea. Kumbe kanisa likiomba, malaika wanaingia kazini. Jambo nililotaka ugundue, yako mengi, muda nilionao haunitoshi kusema, naweza nikaishia kusema moja. Yako mambo kama manne hivi ambayo yanatokea tunapoomba. Acha niseme hili moja tu hapa la msingi sana. Unapoomba, malaika wanapata nafasi ya kufanya kazi kwa ajili yako kwenye ulimwengu wa roho. Umeona hapo kanisa ambavyo linasema Petro alipokuwa amekamatwa wakanyanyuka kuomba. Huyu malaika alikuwa wapi wakati Yakobo amekamatwa?
Tukikutana naye tumuulize, kwani malaika ulikuwa wapi wakati Yakobo amekamatwa? Atakwambia jambo moja, sikukutana na maombi yaliyoniruhusu kufanya kazi kwa ajili ya Yakobo. Ndio maana sikuweza kumsaidia Yakobo. Kwa nini? Mtu wa Mungu, malaika wako elfu kwa elfu kwa elfu kwa ajili yako. Ili wafanye kazi, wanasubiri wewe uombe. Unanielewa mtu wa Mungu? Kuna malaika wanaotembea na wewe barabarani, kuna malaika wanaobaki nyumbani kwako, kuna malaika wanaopanda na wewe daladala, kuna malaika wanaoenda na wewe kazini kwako, kuna malaika wanaofanya kazi na wewe ukiwa nyumbani, kuna malaika wako kila mahali, kwa sababu Biblia imesema malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Kwa hiyo malaika wapo kila mahali. Lakini kwa nini hatuwaoni? Malaika hawawezi kufanya kazi mpaka tumeingia kuomba. Tukiingia tukaomba, hata kama ni ndani ya usiku mmoja, Biblia inaniambia malaika wanaweza wakafanya kitu kwenye ulimwengu wa roho. Sijui unasubiri nini kuwaruhusu malaika wako wafanye kazi. Muulize mwenzako, wewe unasubiri nini kuwaruhusu malaika wafanye kazi? Muulize, unasubiri nini kuwaruhusu malaika? Unasubiri nini kuwaruhusu malaika? Maana hapa unaona wazi malaika walikuwepo, kumbe wapo, wapo kabisa. Malaika yupo. Petro yuko gerezani, malaika anamuona, hawezi akafanya kitu. Kwa nini? Nguvu ya malaika kufanya kazi inategemea mahusiano ya mtu na Mungu aliye naye. Unapoenda kuomba mbele za Bwana, malaika wanapata nafasi ya kuingia kazini. Wako malaika wengi wanaweza wakaingia kazini usiku wa leo kwenye maisha yako, wakaingia kwenye familia, wakaingia kwenye kazi, wakaenda kulinda duka lako, wakaenda kulinda familia, wakaenda kulinda chochote ulichonacho. Wanachosubiri itoke amri kwako ya kwamba malaika ingieni kazini, malaika wa Bwana ingieni kazini. Wako tayari kuingia, wanasubiri maombi yetu. Na leo tuwaruhusu malaika waingie kazini katika jina la Yesu. Na leo tuwaruhusu malaika watupiganie katika jina la Yesu. Wale wanaosubiri kesho asubuhi tuuawe, badala ya kuamka asubuhi tumekufa, waamke asubuhi hatupo. Kwa nini? Unaona hapa Petro kilichotokea. Wanaamka asubuhi, Petro hayupo. Nini kilitokea? Malaika aliingia kati usiku, akafanya mabadiliko ya chapu. Wanaposubiri habari mbaya asubuhi, wanakutana na habari njema ya kwamba Petro anaishi na Petro anaendelea na kazi aliyoitiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa napenda kufanya kazi na malaika. Sijui wewe kama wewe unapenda kufanya nao kazi. Huwa napenda sana kufanya nao kazi malaika. Mambo mengine ni ya rohoni sana, labda nikiyasema kuna watu anaweza wakawapa shida. Lakini kama utaelewa, ngoja niseme. Ijumaa iliyopita tulikuwa na mkesha kule kwenye Chakula TV tunakofanya. Sasa katikati ya mkesha ule nilikuwa naongoza maombi. Kwa nikaanza kuomba. Wakati naomba nikasema, malaika, amsheni watu waliolala wanaotakiwa kuamka kuomba. Pita muamshe watu. Nikawaambia na watu, waambie wenzako ambao wamelala mkesha wa maombi umeanza. Huwa tunaanza saa 8 usiku. Unaitwa usiku wa manane, maombi ya usiku wa manane. Amsha watu waliolala, amsha watu waliolala. Kesho yake naenda kazini. Jamaa mmoja ananiambia, nimeshtuka saa 8:10, halafu nikawaza kwa nini nimeamka muda huu? Nikakumbuka ulinitumia linki ya kwamba kuna maombi yanaendelea usiku. Kwa hiyo nilipoamka ule muda nimeendelea na maombi mpaka asubuhi. Kitu gani kilitokea? Niliposema malaika amsheni watu, malaika walipita wakawa wanaamsha watu. Malaika walipita wakawa wanaamsha watu. Hebu na wewe tuwaambie malaika usiku wa leo, malaika ingieni kazini, ingieni kazini, ingieni kazini. Bwana ingia kazini na malaika wako ili wanipiganie. Haleluya. Nataka tuzuie wanaosubiri habari mbaya kesho zisitokee. Wanaotegemea kesho ndio mwisho wetu, wakute kesho ndio mwanzo wetu katika jina la Yesu. Wanaotegemea kesho ndio habari mbaya kuliko zote watasikia, wakutane na habari njema kuliko habari zote walizowahi kusikia kwenye maisha yetu. Waliotegemea ndio inakuwa mwisho, wakute ndio kwanza tunaanza injili ya Bwana. Ndio kwanza tunaanza kumtafuta Bwana. Haleluya. Kwa nini? Malaika wakiingia kwenye kazi waliopewa na Bwana, wanaifanya katika ukamilifu wote. Ila wanachosubiri ni maombi yangu mimi na wewe ili waingie kazini. Na nielewa mtumishi wa Mungu, ninafikiri utapata sababu ya kwa nini uombe. Ukisikia usiku wa manane unaamshwa kuomba, usikatae. Malaika wanakuamsha, alo, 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 baba yako anataka kufa, baba yako ni mgonjwa, nyanyuka uombe kwa ajili yake. Yuko malaika wa kifo anataka kushughulika naye. Liko jambo.
Kwa mfano hapa kuna watu nikiwauliza, kuna siku ghafla katikati ya usiku usingizi ulikatika. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Yule mmoja amenyoosha mkono kabisa. Usingizi ulikatika ghafla. Na ulipokatika, katikati ya watu wote unaowajua duniani, yuko mtu mmoja uliyesikia umuombee. Unafikiri kwa nini alikuwa wewe peke yake? Mungu amekunyanyua wewe usimame kwa ajili yake. Malaika wanataka wamsaidie, ila wanatafuta mtu atakaye waruhusu waingie kazini. Ndio maana wanakuamsha, mpendwa, amka uombe. Utakapoomba tunaingia kazini. Haleluya, haleluya, haleluya. Umelala ghafla unasikia habari ya muombee mtoto wako, muombee mtoto wako. Upo kazini, ghafla katikati ya kazi unasikia nenda kaombe kwa ajili ya mtoto wako, nenda kaombe kwa ajili ya mtoto wako. Usianze kusema mbona ameondoka mzima. Sikiliza, shetani anamtafuta kama simba angurumaye, anazunguka muda wowote. Kwa hiyo inawezekana huo muda unaosema mbona mtoto yuko salama, kuna jambo baya linataka kumkuta, linakusubiri wewe unyanyuke kuomba kwa ajili ya mtoto wako ili malaika wampiganie. Haleluya, haleluya, haleluya. Usikubali wakaacha kufanya kazi, waruhusu malaika waingie kazini. Wako watu kwenye maisha wamepitia vipindi vigumu, sio kwa sababu walitakiwa kupitia, walikosa watu wa kuwaombea, walikosa watu wa kuwaruhusu malaika waingie kazini. Wangepata watu wa namna hiyo, hao watu wangekuwa salama. Wangepata watu wa namna hiyo, hao watu wangevuka salama. Haleluya, haleluya. Ndio maana utasikia mtu anakuambia nina safari, ninaomba uniombee. Usichukulie poa. Akikwambia nina safari uniombee, usichukulie kawaida. Shetani ukumbuke siku zote anazunguka zunguka akitafuta nafasi ya kutuharibu. Akiipata popote huwa anaitumia vizuri sana. Ndio maana Mungu anataka wakati wowote ukiambiwa nyanyuka kuomba, nyanyuka kuomba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ndugu yako yuko katikati ya kikao, alikwambia leo tuna kikao, niombee, umemwombea. Halafu katikati ya mchana unasikia tena nyanyuka umuombee. Wewe nyanyuka kuomba. Kwa nini? Hujui kule katikati ya kikao kitu gani kimeharibika, na ni Mungu pekee anayeweza akamtetea saa hiyo ili aingie kazini, ili Mungu ampiganie. Anasubiri maombi yako wewe, hayo ndiyo yatakayomsaidia. Haleluya. Sasa unisikilize, unaweza ukadhani vitu vikiwa vinaendelea Mungu hawezi kuingilia kati. Herode amemkamata Petro, amemweka gerezani, amemwekea walinzi. Kuna walinzi wa kwanza, kuna walinzi wa pili, kuna walinzi wa tatu, na yeye mwenyewe amemfunga minyororo. Ni kama vile haiwezekani Petro akatoka, na muda uliobakia ni mfupi sana kwa Petro kutoka. Unisikie mtu wa Mungu, Mungu tuliye naye ananiambia jambo moja, hakuna neno la kumshinda Bwana, hakuna neno la kumshinda Mungu tuliye naye. Hata kama zimebaki dakika mbili, oh, hizo dakika mbili zinatosha. Hata kama imebaki nusu saa, hiyo nusu saa mtu wa Mungu inatosha. Hizo dakika 10 zinatosha. Nyanyuka kuomba. Akikwambia zimebaki dakika 5, hizo dakika 5 zinatosha mbele za Bwana. Nyanyuka kumwambia Bwana, ninaomba kwa dakika 5 zilizobaki, Bwana fanya kitu. Na Mungu ni mwaminifu, dakika 5 zinatosha mbele za Bwana. Kama ulikuwa hujui, Mungu hahesabu muda kama sisi tunavyohesabu. Kwa nini? Zaburi inasema kwa Bwana siku moja ni miaka 1000. Kwa hiyo kama siku moja ni miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja, ina maana hata kama imebaki siku moja, Bwana anakwambia sio siku moja, kuna miaka 1000 katikati yake. Una muda wa kutosha kufanya mabadiliko, kuna dakika za kutosha kufanya mabadiliko. Haleluya, haleluya. Usiseme nimechelewa, usiseme nimechelewa. No, hapo hapo ulikoambiwa nyanyuka kuomba. Malaika wanakusubiri uombe, ili ukiomba kuna jambo lifanyike katika ulimwengu wa roho. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tukiomba malaika wanaingia kazini. Mimi sijui unasubiri nini kuwaruhusu malaika wako waingie kazini. Mimi sijui unasubiri kitu gani kuambia malaika waingie kazini. Lile unalotaka kuliombea malaika wanaweza wakaingia kazini. Siku utafunuliwa katika roho, utawaona hao malaika wanavyokupigania, utaona wanavyopambana kwa ajili yako. Kwa nini? Wewe ni mtu wa muhimu mbele za Bwana. Wewe ni mtu wa maana sana mbele za Bwana. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Bwana. Umelibeba jina la Yesu, una thamani kubwa kupita kawaida. Kwa thamani ulionayo, Bwana hawezi akaruhusu kirahisi shetani akuondoe kwenye uso wa nchi. Hawezi akaruhusu kirahisi uondolewe kwenye ofisi uliokaa. Hawezi akaruhusu kirahisi maisha yako yakawa magumu, kwa sababu umebeba jina kubwa kuliko majina mengine yote. Haleluya, haleluya.
Nyanyuka kuomba, mtu wa Bwana. Malaika wanakusubiri wewe ili wafanye kitu katika ulimwengu wa roho. Nikuonyeshe mfano wa pili wa malaika wanapoingia kazini. Kitabu cha Isaya ile sura ya 37. Nikuonyeshe jambo la pili, malaika wanapoingia kazini huwa wanafanyaje? Isaya ile sura ya 37 ni habari za mfalme Hezekia. Isaya sura ya 37. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utaona Hezekia akiwa anaomba. Nitasoma ule mstari wa 14 halafu nitaenda mstari wa 36 kwa sababu ya muda nilionao haunitoshi kusoma mistari yote. Isaya 37 ule mstari wa 14, Biblia inasema hivi. Isaya 37 mstari wa 14. Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana akaukunjua mbele za Bwana. Hezekia akamwomba Bwana akisema. Nataka niishie hapo. Tunaelewana mpaka kufika hapo? Nisimuache mtu kwa kitu nitakachotaka nikiseme mbele. Ngoja nirudie tena. 37 kitabu cha Isaya sura ya 37 mstari wa 14. Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana akaukunjua mbele za Bwana. Hezekia akamwomba Bwana akisema. Halafu yanaanza maombi ya Hezekia hapo. Amen. Sasa nataka nikuonyeshe matokeo ya maombi ya Hezekia yako kwenye mstari wa 36. Nasoma mstari wa 36, matokeo ya yale maombi aliyoomba. Basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuri. Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Umeona lililofanyika katika ulimwengu wa roho. Mfalme Hezekia amepokea waraka. Kama uifahamu hii habari, ni wakati mfalme Senakeribu amekuja pale akauzunguka mji wao, ule mji wa Yuda, ameuwekea ukuta wake yeye wa askari wake. Hakuna watu wanaoingia, hakuna watu wanaotoka. Na ameamua kusema anataka auvamie mji. Kabla hajauvamia mji, akaandika waraka, akaandika maneno akiwaambia hivi: wewe mfalme Hezekia na watu wako wa Yuda, hamnijui mimi nilivyo? Hamjui nimeipiga miungu mingapi? Hamjui nimeshinda vita ngapi? Majeshi ya nchi ngapi nimeyaharibu? Baba zangu walikuwa wakiharibu, baba zangu walikuwa wakipiga, hata mimi nimepokea uwezo huo huo. Nikienda kwenye jeshi la nchi yoyote, ninalipiga jeshi na miungu yao na ichoma moto. Asikudanganye Hezekia wala isikudanganye nini. Na huyo Mungu wako Hezekia na wewe mwenyewe na watu wako nitawafanya kama nilivyofanya mataifa mengine. Oh, kumbe Senakeribu hajui sasa haendi kupigana na miungu, anaenda kukutana na Mungu wa miungu mwenyewe. Hajui sasa anaenda kukutana na Bwana wa mabwana mwenyewe. Wako watu kwenye maisha wanakuja na vitisho, wanakwambia haunijui, mimi ndiye niliyemshinda fulani, mimi ndiye niliyemwangusha fulani, mimi ndiye waliyenishindwa mtaa mzima, hata wewe ninaweza nikakuangusha. Hajajua Mungu uliye naye, hajajua uwezo wa Mungu uliye naye, hajajua uwezo wa Mungu uliye naye. Nasema hajajua Mungu uliye naye. Angejua Mungu uliye naye angenyamaza kimya, kwa sababu yeye sio kama miungu mingine, yeye sio kama watu wengine, yeye sio kama miungu mingine. Akiingia kazini hata miungu inajua hapa ameingia Bwana wa mabwana, hapa ameingia Mungu wa miungu, hapa ameingia mfalme wa wafalme. Miungu yote kimya, maana Bwana wa majeshi anapita sasa. Wale ambao huwa wanakutishia, mimi ndiye niliyemfanyia fulani, mwambie humjui Mungu niliye naye. Mimi ndiye niliyemshinda fulani, humjui Mungu niliye naye. Mimi ndiye niliyewaangusha kina fulani, haumjui Mungu niliye naye. Watu wote wakihamia kwenye huu mtaa lazima wakubaliane na mimi. Oh, haujui Mungu niliye naye. Hapigi goti mbele ya Mungu mwingine, huwa anasujudiwa yeye. Ukimleta mbele ya Dagoni, Dagoni atapiga magoti mbele za Bwana. Kama una miungu yako, nimemleta Bwana wa mabwana hapa, tuone sasa kati ya Mungu wangu na Mungu wako, nani atapiga magoti mbele ya mwingine? Ameenda na CV yake. Na mnisikie mtu wa Mungu, usitishiwe na watu wanaokuambia unajua sisi ndio watu na kuna watu kabisa ni Wakristo wanatishiwa. I say mzee fulani mwache, usimguse yule mzee, hujajua Mungu uliye naye.
Ungejua Mungu uliye naye wala usingemuogopa. Kwa nini? Wao na wao wanajua ikitokea vita ya miungu kwa miungu watashindana, ataibuka Mungu mmoja mshindi. Lakini akinyanyuka Bwana wa mabwana, miungu yote inajua hapa mshindi ni mmoja tu. Hajawahi kushindwa vita ya kwanza wala hatashindwa vita ya mwisho. Yeye ni mshindi zaidi ya washindi wote. Jina lake ni kubwa kuliko majina ya miungu yote. Akisimama yeye, hata bahari anapotea. Haleluya. Sijui yuko wapi mtu aliyetishiwa na watu. Sijui yuko wapi mtu aliyeambiwa na watu ya kwamba mimi nikigusaga mtu sijawahi kumwacha salama. Wewe hujui Mungu niliye naye. Na mimi nimekutana na watu wa namna hiyo ambao wana vitisho kweli kweli ya kwamba tunaweza tukafanya hiki na kile, tunaweza tukatenda hili na lile. Nikiwa form 4 nakumbuka siku moja akatokea dada mmoja wakati wa mahafali yetu, akaja na kadi zake. Miaka ile tulikuwa tunapewa zawadi za kadi, tunafurahi sana. Akaja nazo wewe, akazigawa akazigawa, na mimi akanipatia, akatupatia watu wengi kweli. Halafu kabla ya mtihani wa taifa, mwezi mmoja au miwili kabla ya mtihani, tukaja kujua yule dada zile sio tu kadi, kazibebesha na mambo yake. Kila atakayepokea kadi atafeli. Sasa nikakutana na wenzangu wanalia, oh, tutafanyeje? Tumesoma miaka yote kwa bidii kubwa namna hii, halafu mwisho wa siku kuna mtu kaja kutuletea mambo yake, anataka tufeli. Nikauliza, ndio mnalia? Ndio mnalia kwa sababu ya maneno ya huyo mtu? Hamna Mungu nyinyi, hamumjui Mungu tuliye naye. Mimi siogopi chochote, Bwana niliye naye mimi ni zaidi ya hiyo miungu yake. Na nikuhakikishie katika jina la Yesu, sikufeli. Watafeli wao, watakwama wao, watashindwa wao, lakini sio watu wenye Mungu aliye hai. Senakeribu hakujua, ameenda na CV yake. Oh, ninamuombea mtu mmoja kwa Bwana. Yeyote anayekuja kwenye maisha yako na CV yake hiyo ya kusema aliwahi kuwashinda watu fulani, akutane na Mungu wako katika jina la Yesu. Amuonyeshe ya kwamba yeye sio kama miungu mingine. Amdhihirishie yeye afananishwe na miungu mingine. Akisindanishwa na miungu, yeye ni mshindi zaidi ya washindi wengine wote. Haleluya. Kila atakayetokea mbele yako akianza kujitaja mbele yako, wacha ajitaje. Akimaliza, chukua waraka wake ulete mbele za Bwana. Chukua maneno yake yalete mbele za Bwana. Mwambie Bwana, umemsikia mama fulani maneno anayoyasema juu ya watoto wangu. Umemsikia baba fulani maneno anayoyasema, nimeyaleta mbele zako. Oh, waraka unaokunjuliwa mbele za Bwana, waraka unaoletwa mbele za Bwana, unamnyanyua Bwana kutoka kwenye kiti chake, ya kwamba haiwezekani mtu amtishie mtoto wangu, haiwezekani mtu amwekee maneno mabaya mtoto wangu. Kwa maneno haya, kwa waraka huu ninaingia kazini. Kwa waraka huu ninaingia kazini. Na namuomba Bwana kwa waraka waliokuandikia wewe, kwa maneno yaliyoandikwa kwako, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, aingie kazini kwenye maisha yako. Maneno yaliyoandikwa kwenye kazi yako, sijui ni nani, mashitaka yaliyopelekwa kwenye kazi yako kule, Bwana anayajua hayo mashitaka, Bwana anayaona hayo mashitaka, huko yalikopelekwa, huko yalikopelekwa, huo waraka Bwana akutane nao, hayo maneno Bwana akutane nayo, ayageuze. Haleluya, haleluya. Sasa tuende kwenye jambo la msingi. Wakati Hezekia ameenda kuomba, Bwana alifanyeje? Kumbuka nilikwambia sisi tuko mwilini, tunaweza kuathiri ulimwengu wa roho. Hezekia akaomba. Alipoomba, Biblia inasema usiku ule ule malaika akaingia, akafika kwenye kituo cha Waashuru, akaua wanajeshi 185,000 ndani ya usiku mmoja. Walipoamka asubuhi, wale wote ni maiti. Mtu wa Mungu, usiku mmoja tu unamtosha Bwana kukufanyia mabadiliko kwenye maisha yako. Usiku mmoja tu unamtosha Bwana kuwafunga midomo kabisa hao wanaosimama kinyume chako. Usiku mmoja tu unatosha kabisa Bwana akaimaliza vita ulio nayo. Haleluya. Tuko hapa usiku wa leo kumwambia Bwana, ingia kazini kwa nguvu zako, ingia kazini kwa nguvu zako. Unayaona maneno yaliyotamkwa, unaona mitego niliyotegewa, unaona matamanio ya maadui zangu, unaona walichonitegea kule mbele. Bwana, ingia kazini. Na ninamsihi Bwana kwa rehema zake usiku wa leo aingie kazini kwa ajili yako, aingie kazini kwa ajili yako. Yeyote anayekuwazia mabaya, hayo mabaya yasije yakatimia, maana Bwana ataingia kazini usiku wa leo. Haleluya. Akupiganie Bwana wa mabwana, akutetee Bwana wa mabwana, malaika zake wakupiganie. Hivyo vinavyotegemewa kuwa nguvu zao vikutane na nguvu za Mungu mwenyewe, vikutane na uwepo wa Mungu mwenyewe. Haleluya. Unaelewa mtumishi wa Bwana? Mimi nafikiri una sababu ya kuomba, si ndio? Nafikiri una sababu ya kuomba. Kwa nini? Malaika wanakusubiri wewe.
Achana na maneno ya watu walioyasema, na labda ulikuwa hujui. Ngoja nikusaidie mtu wa Mungu. Watu wakikusema maneno fulani, ukiyachukua usimpelekee fulani, yalete mbele za Bwana, yalete mbele za Bwana. Hezekia alipopewa ule waraka hakumtafuta mtu amwambie, anasema aliuchukua waraka akaja mbele za Bwana. Oh, chukua hayo maneno yalete mbele za Bwana. Chukua hayo mashutumu yao yalete mbele za Bwana. Bwana atakapoyaona atanyanyuka usiku huo huo, atanyanyuka saa hiyo hiyo, ataingilia kati saa hiyo hiyo. Kwa nini? Hawezi akakubali. Labda ulikuwa hujui kilichomfanya Bwana akaingilia kati usiku ule ule ni kwa sababu Senakeribu alijaribu kumlinganisha Mungu na miungu yake. Akajaribu kusema kama nilivyoiteketeza miungu ndivyo nitakavyoteketeza na Mungu wako. Akasema no, mimi sio sawa na miungu mingine. Watu wanaokuja kwako na kujiletea CV, mimi ndiye niliyemshinda fulani, mimi ndiye ninayeweza kufanya kitu fulani. Watakapoleta CV hiyo kwako, chukua hiyo CV ilete kwenye madhabahu ya Bwana. Mwambie Bwana, waliwashinda miungu mingine na wewe utashindwa mbele yao. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, yeye aliyeko atakaye kuweko, hawezi akakubali akashindwa na miungu. Atasimama usiku huo huo, atajidhihirisha kama Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, nimemkuta Mungu kwenye maisha yangu. Nimewahi kuona akinipigania mtu wa Bwana. Waliodhani wanashindana na mimi waliona show ya Mungu niliye naye. Waliotegemea kwamba nitashindwa waliona show ya Mungu niliye naye. Wameiona kwenye maisha yangu. Baada ya kuiona wameniheshimu. Kama walinichukulia poa, walipomuona Mungu wangu wameniheshimu. Mahali fulani wakati niko chuo na kina Benja na kina Musa, wakati tunasoma, nilikuwa nakaa na mama yangu mdogo na baba mdogo. Sasa kutoka kwenye nyumba yetu mita kama 3 kulikuwa na mganga wa kienyeji anaagua pale. Kwa hiyo tumehamia tu na yule mganga yuko pale. Mama ananiambia, yani kukaa hapa na huyu mganga sina amani. Nikamwambia najua kitu kimoja, nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Kama mimi ni nuru, giza haliwezi likakaa hapa. Halo, tulianza maombi pale ndani. Tulianza maombi pale, tulianza maombi pale. Kilichofuata hatukuwahi kumwambia ondoka, vilimshinda yeye mwenyewe. Akaacha jengo akaondoka zake. Sasa unisikilize. Nilichopenda sio tu kwamba aliondoka. Alipoondoka lile jengo likageuka kuwa shule, watoto wakaanza kupata elimu pale. Kwa tunaposema ukimwambia Mungu aingie kazini anaingia, amini kabisa. Katika ulimwengu wa roho wako malaika wanakusubiri wewe. Ukiomba tu wanaingia kazini. Kuna watu kwenye mpangilio wa kupata vitu vyako wanajikutaga ni wazito. Wanajikuta wao ndio wanaojua kukwamisha mambo ya watu. Si unawajua kwenye ofisi zao. Unapeleka barua yako leo inakaa pale bila sababu ya msingi, hawataki kuiforward kule mbele. Nikuhakikishie katika jina la Yesu, wako malaika wa Bwana tunawaagiza usiku huu wapite kila ofisi, waende kila mahali. Wale wanaojifanya ni wazembe, malaika wawakurupushe huko waliko, wapeleke faida zetu zikaonekane kule mbele. Kila mahali ulikopeleka barua zako watu wamezinyamazia bila sababu, Bwana akashughulike nao. Kwa nini? Wako malaika wanaweza wakapita usiku huu wakafanya kitu kwenye hayo mazingira. Haleluya. Mimi nimeona Bwana akifanya. Ninaamini hata kwenye maisha yako anaweza akafanya. Ninaamini hata kwako anaweza akafanya. Kama kuna mtu watu wanakusubiria kesho na siku za baadaye kwamba ngoja tuone shauri lake litakavyosikilizwa, tunaomba usiku wa leo hilo shauri wanapolisubiria, Bwana akutane na hilo shauri usiku huu. Malaika wa Bwana wakutane na hilo shauri usiku huu. Wakishakutana nalo waligeuze katika jina la Yesu. Maneno yaliyotamkwa kama kwa Senakeribu yaliyotamkwa, wakutane na Mungu wako. Sisi ndio tunaweza kushughulikia watoto wa watu. Sisi ndio tunaweza kushughulikia watoto wa watu. Mpaka kuna watu huwa wanaogopa kabisa. Yaani mtu fulani asije akagusa mtoto wako. Yaani mtu fulani asije akakutana na mtoto wako. Akimgusa tu mtoto wako, maisha yake yameharibika. Yaani mtu fulani asije akaja kwenye duka lako. Yaani akija tu mambo yanaharibika. Haujajua Mungu uliye naye. Mungu tuliye naye sisi ni Mungu mkubwa kupita kawaida. Miungu mingine yote inapiga goti mbele zake. Ikitokea kuna mtu anayekuja na hayo maneno, Bwana anaweza akageuza laana kuwa baraka. Badala ya yule mtu kuwa laana, Bwana anageuza na kuwa baraka. Atakapotoka yeye na kwenda kushuhudia ya kwamba kwa wote niliweza kuwazuia, lakini huyu mama nimeshindwa kufanya kitu kwake. Nimeweza kuwazuia wanaume wote, lakini huyu baba nimeshindwa. Kutokea hapo, badala ya watu kuona wewe ni wa kawaida, wataanza kukuheshimu. Kwa nini? Wamegundua Mungu uliye naye wewe sio kama miungu mingine. Mungu uliye naye wewe ana nguvu kuliko miungu mingine. Ameweza kumpiga huyo Mungu aliyekuwa anajiona mkubwa katikati ya mji. Elia akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, na ijulikane leo. Oh, mtu wa Mungu, na ijulikane leo. Kati ya Mungu wako na miungu yao, na ijulikane leo. Kati ya shauri lako na mashauri yao, na ijulikane leo. Kati ya mapenzi yako na mapenzi yao, na ijulikane leo. Ni mapenzi ya nani yatakayotimia? Ni mpango wa nani utakaopita? Ni nani atakayeendelea kubaki? Ni nani atakayeendelea kukaa kwenye ofisi? Ninamjua Bwana ambaye anasema miguu yangu ameisimamisha panapo nafasi, hakuna atakayeniondoa hapo. Bwana akiniketisha, hakuna wa kunitoa nilipokaa. Wale wanaosubiri nitoke watatoka wao, wanaosubiri nikwame watakwama wao, wanaosubiri nifukuze wataondoka wao. Sijakaa mwenyewe, amenikalisha Bwana wa mabwana. Sijakaa mwenyewe, nimekaa na Mungu wa miungu. Zaburi ya 125 inatuambia wazi kabisa, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika na wanakaa milele katika jina la Yesu. Bwana asimame na wewe ukae milele katika jina la Yesu. Wanaosubiri siku moja uhame kijiji, washangae hauhami, unaendelea kukaa. Ulikuwa na kiwanja kimoja, vitokee kuwa viwanja viwili. Ulikuwa na viwanja viwili, viongezeke kuwa vitatu. Ulikuwa na duka moja, yatokee kuwa maduka mawili. Kwa nini? Yuko Bwana aliyekukalisha kwenye hilo sehemu. Yuko Bwana aliyekuleta ukae kwenye hiyo sehemu. Haleluya, haleluya. Malaika wanatusubiri. Mwambie mwenzako, malaika wanatusubiri. Mwambie malaika wanatusubiri. Sisi ndio tuwaruhusu sasa waingie kazini. Haleluya. Sasa niishie tu kusema hilo jambo moja hapo. Kesho nitakuonyesha mambo mengine ambayo huwa yanatokea katika roho wakati tunaingia kuomba. Kumbuka shabaha yangu sio tu uombe hapa, moyoni mwako ujue, na kila siku unaponyanyuliwa na Bwana kuomba ujue wako malaika wamesimama hivi, wanasubiri utoe amri tu waingie kufanya kazi. Yako mambo yanataka kufa, sio mpango wa Mungu yafe. Yanakufa kwa sababu yamekosa mtu wa kuyaombea. Yanakufa kwa sababu yamekosa mtu wa kuyashikilia mbele za Bwana. Wewe uwe wa kwanza kuyashikilia mbele za Bwana. Wewe uwe wa kwanza kunyanyanyua mbele za Bwana. Uwe wa kwanza kutangaza amri ya Bwana pale. Hivi vitu havitakufa. Oh, Zaburi ya 118, sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi. Manake wakati watu wanasubiri vitu vife, amenyanyuka shujaa mmoja akasema havitakufa hivi vitu bali vitaishi. Na vitakapoishi vitafanya nini? Vitayasimulia matendo makubwa ya Bwana. Kila mtu atakapokuwa anakuona awe anasema wazi, huyu mama maisha yake ni Mungu mwenyewe anayeonekana hapa. Tulitegemea mwaka huu ndio utakuwa mwaka wa mwisho kwake, lakini tunaona anaendelea mbele, lakini tunaona anaendelea mbele. Hii ndoa yake tulitegemea itaishia mwaka huu. Oh, tunaona mwaka mwingine wanaendelea kusherehekea anniversary ya ndoa zao. Walitegemea mwaka huu ndio mwisho, kuna anniversary 4 zinakuja mbele yako, kuna anniversary 10 zinakuja mbele yako. Kwa nini? Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Wale mliotishiwa kwamba hizo biashara mtafunga, na kutangazia katika jina la Yesu, hautafunga hiyo biashara. Wanaokuhesabia siku, wacha wazihesabu siku, watakutana na siku moja miaka 1000. Watakapohesabu mwaka mmoja itatokea miaka 1000 mbele. Watasubiri mpaka mwisho wa siku, watakata tamaa wenyewe. Watakuja kusema Mungu uliye naye sio kama miungu mingine tunayoifahamu. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Mungu wa miungu. Haleluya. Wanaosubiri uhamisho wa ofisi unakokaa, nisikie mtu wa Bwana, hautahama kwenye hiyo ofisi mpaka Mungu amesema uhame. Hautatoka kwenye hiyo ofisi mpaka Mungu amesema utoke. Hata kama wataenda kuloga, wacha wakaloge. Tuko hapa usiku wa leo. Oh, tuko hapa usiku wa leo. Tuko hapa usiku wa leo. Tunawapeleka malaika kazini. Tunawapeleka malaika kazini. Huko walikoenda kuloga, malaika waingie huko huko. Jina la Bwana liingie huko huko. Wanapologa wakutane na Bwana huko huko. Wanaposema maneno yao, Bwana akutane nao huko huko katika jina la Yesu. Huyu hatazaa, huyu haitakuwa, huyu haitakuwa. Mimi nasema katika jina la Yesu, itakuwa tu, wawe wanataka hawataki.
Huyu dada maisha yake yatakuwa hivi hivi. Oh, hawamjui Bwana uliye naye. Hawamjui Bwana uliye naye. Biblia inasema, wanasema wazi, anazeeka, anazeeka, siku zinaenda, siku zinaenda. Hawajui Biblia inasema ujana wako utarejezwa kama tai. Bwana arejeze ujana wako kama tai. Tunamsubiria azeeke, watazeeka wao. Ujana wako utarejezwa kama tai. Tunamsubiri astaafu, atakosa pesa, waone utakapostaafu. Biblia inaniambia mwenye haki atakuwa na matunda hata wakati wa uzee wake. Waone una matunda hata wakati wa uzee wako. Waone una Mungu hata wakati wa uzee wako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nisikie mtu mmoja akisema amen kwa Bwana. Haleluya. Bwana asimame pamoja na maisha yako. Hebu nyanyuka, nataka tuombe hapa. Nyanyuka, nataka tuombe hapa. Nataka tuwaruhusu malaika waingie kazini. Nataka tuwaruhusu malaika waingie kazini. Waingie malaika kazini. Wanatusubiri sisi. Wanasubiri sisi tufanye. Watu wa kuabudu mnaweza mkaja tukaendelea kuabudu kidogo kidogo hapa. Tukiwa tunamwambia Bwana, tukiwa tunamwambia Bwana hapa. Na ningeweza kupata hayo maombi yanaweza yakasogea hata hapa. Alafu tutaendelea kuyaombea yakiwa hapa. Na kama una maombi yako pia unaweza ukaendelea kuandika, nimeona naandikwa, tunaombea hapa. Na Mungu anisaidie katikati ya semina hii nikufundishe kitu kinachoitwa maombi kama uwezo na maombi kama ujazo. Sijui itakuwa ni nini, lakini namuomba Bwana. Sogeza hapa kabisa. Namuomba Bwana, namuomba Bwana. Katikati ya semina hii ujifunze maombi yanaweza yakawa uwezo, alafu pia maombi yanaweza yakawa ujazo. Amen. Kwa mfano haya tunayoombea ni maombi kwenye ujazo, lakini yako maombi kwenye uwezo. Tunachoomba usiku huu dhidi ya hao watu, dhidi ya hayo maneno yao, hayo yanaitwa maombi kama uwezo. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba, mtu wa Mungu? Niliwatahadharisha kwenye semina niliyo nayo, sitegemei kuombea watu sana. Nategemea kuona kila mtu akiingia rohoni mwenyewe. Nategemea kuona kila mtu akienda rohoni mwenyewe na kuwaruhusu malaika wampiganie na kuwaruhusu malaika waingie kazini kwenye maisha yake. Mimi sijui ni ajenda gani ulionayo moyoni. Sijui ni jambo gani la kwako lililokwama. Sijui ni maneno gani uliowahi kutamkiwa ambayo watu wanayasubiria yatimie. Nataka usiku wa leo umwambie Bwana, malaika wa Bwana waingie kazini kupigana upande wako. Haleluya, haleluya. Tena tumwabudu Mungu kidogo hapa, halafu tutaingia kuomba hapa na kanisa la Bwana. Hebu achilia moyo wako kwa Bwana ili tuabudu. Baada ya hapo tutaingia kusema na Bwana, tutaingia kusema na Bwana. Karibu tumwabudu Mungu halafu tutaenda kusema na Bwana.
Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza,
Yes Bwana, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Kama umeandika maombi yako hapa, huu ni waraka tunausoma mbele za Bwana. Huu ni waraka tunaukunjua mbele za Bwana. Na wewe uliyebaki kule hujaandika, lakini unayo maombi yako kwa Bwana. Unalo jambo limekwama mahali, nataka ulisogeze mbele za Bwana. Nataka ulisogeze mbele za Bwana. Kuna ajenda imezuiliwa mahali, isogeze mbele za Bwana. Kuna jambo watu wanalisubiri kesho, wanalisubiri kesho waone linavyoharibika. Mwambie Bwana halitaharibika. Mwambie Bwana halitaharibika. Mwambie Bwana halitaharibika. Mwambie Bwana halitaharibika. Wako watu wanaonyemelea maisha ya watoto wako. Wako watu wanaonyemelea kazi yako. Wako watu wanaonyemelea. Mwambie Bwana usiku wa leo. Mwambie Bwana usiku wa leo. Mwambie Bwana usiku wa leo. Malaika wa Bwana waingie kazini. Malaika wa Bwana waingie kazini usiku wa leo. Hebu paza sauti yako kwa Bwana. Hebu paza sauti yako kwa Bwana. Hebu paza sauti yako kwa Bwana. Paza sauti yako kwa Bwana katika jina la Yesu. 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 E Bwana, tunajua malaika wako tayari. Tunajua malaika wako tayari. Tunajua malaika wako tayari. Wanataka kuingia, wanataka kuingia, wanataka kuingia, wanataka kuingia, wanataka kuingia kwenye maisha ya mama, kwenye maisha ya mama, kwenye maisha ya mama, kwenye maisha ya mama, kwenye maisha ya huyu mama, kwenye maisha ya huyu baba, kwenye maisha yake. Wako malaika, wako malaika wanaotaka kuingia, wanaotaka kuingia, wanaotaka kuingia. Nasi tunaruhusu. Nasi tunawaruhusu hao malaika katika jina la Yesu. Hao malaika katika jina la Yesu. Ninawaruhusu kwenye kazi yako. Ninawaruhusu kwenye kazi yako. Ninawaruhusu kwenye kazi yako. Pale unakofanya kazi, pale unakofanya kazi, Bwana aingilie kati pale unakofanya kazi. Malaika wa Bwana waingilie kati pale unakofanya kazi. Wakati watu wanasubiri, wakati watu wanasubiri ya kwamba kuna mambo yatakwama, wakati watu wanasubiri ya kwamba kuna vitu havitatokea, Bwana aingilie kati. Bwana aingilie kati. Bwana aingilie kati. Bwana aingilie kati. Wakati watu wanasubiri kuona unashindwa, Bwana, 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 Bwana aingilie kati kwenye maisha yako. Hebu mwambie Bwana aingilia kati. Hebu mwambie Bwana ingilia kati. Hebu mwambie Bwana ingilia kati. Ingilia kati maisha yangu. Ingilia kati hatima yangu. Wako wanaosubiria ya kwamba kesho yangu itakuwa mbaya. Wako wanaosubiria ya kwamba kesho yangu itakuwa mbaya. Wako waliojiandaa wanasubiri kabisa ya kwamba kesho yangu haitakuwa nzuri. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakataa, ninakataa, ninakataa. Kesho yangu ni njema, kesho yangu ni njema, kesho yangu ni njema. Wanaosubiria ya kwamba hiyo biashara yangu nitafunga, haitafungwa katika jina la Yesu, haitafungwa katika jina la Yesu, haitafungwa katika jina la Yesu. Wanaoinenea maneno mabaya wakati wa usiku, wanaoenena maneno mabaya wakati wa mchana, wanaoenena maneno mabaya wakati wowote, Bwana akutane na maneno yao, Bwana akutane na maneno yao, Bwana akutane na maneno yao. Wanaoinenea mabaya ndoa yako, wanaoinenea mabaya ndoa yako, wanaosema hii ndoa haitadumu, wanaosema hii ndoa haitadumu, katika jina la Yesu, hiyo ndoa itadumu, hiyo ndoa itadumu, ndoa yangu itadumu, ndoa yangu itadumu, ndoa yangu itadumu. Hayo maneno yao ninayapeleka kwa Bwana, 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 hayo mashutumu yao ninayapeleka kwa Bwana, katika jina la Yesu. Malaika ingia kazini, malaika waingie kazini, malaika waingie kazini, malaika waingie kazini. Kila mtego uliotegewa mbele yako, kila mtego uliotegewa mbele yako, kila mtego uliotegewa mbele yako, malaika wafyatue, malaika wafyatue, malaika wafyatue, malaika wafyatue, malaika wafyatue. Kila mtego uliotegewa mbele yako, kila mtego uliotegewa mbele yako, kama ni mtego wa maneno, malaika wafyatue. Kama ni mtego wa maneno, malaika wafyatue. Kama ni mtego wa maneno, malaika wafyatue. Kama ni mtego wa matendo, malaika wafyatue, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malaika waingie kazini, malaika waingie kazini, malaika waingie kazini.
Hiyo nyumba yako imekuwa kituo chao. Hiyo nyumba yako imekuwa kituo chao, imekuwa kituo cha mapepo, imekuwa kituo cha mapepo. Usiku wa leo tunabadilisha hicho kituo. Usiku wa leo tunabadilisha hicho kituo. Usiku wa leo tunabadilisha hicho kituo. Hakitakuwa tena kituo cha mapepo, hakitakuwa tena kituo cha mapepo. Kuanzia leo malaika wa Bwana watakaa kwenye nyumba yako. Malaika wa Bwana watakaa kwenye nyumba yako, watakaa kwenye nyumba yako, watakaa kwenye nyumba yako. Wataweka hema zao, wataweka kambi yao, wataweka kituo chao, wataweka kituo chao kwa ajili yako, mtu wa Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Waruhusu malaika waingie kazini, waruhusu malaika waingie kazini, waruhusu waingie kazini, waruhusu waingie kazini. Wewe ambaye umetuma maombi mahali yamenyamaza, hayafanyiwi kazi, yaambie hayo maombi, yapelekee malaika wa Bwana, yapelekee malaika wa Bwana, yapelekee malaika wa Bwana. Hayo maombi, hayo maombi, hayo maombi yako malaika wa Bwana akutane nayo, wayapeleke mbele, wayapeleke mbele, wayapeleke mbele. Yasiishie ofisi ya kwanza, yasiishie ofisi ya kwanza, yaende huko mbele, yasiishie sehemu ya kwanza, wayachukue, wayapeleke mbele, wayachukue, wayapeleke mbele, wayachukue, wayapeleke mbele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana waingie kazini, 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 waingie kazini, waingie kazini, waingie kazini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo magonjwa yaliyotegwa, hayo magonjwa yaliyotegwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hayo magonjwa yaliyotegewa, hayo magonjwa yaliyotegewa, hayo magonjwa yaliyotegewa, yametegwa kwenye chakula, yametegwa kwenye maji, yametegwa kwenye nguo, yametegwa kwenye viatu, yametegwa kwenye hewa, yametegwa kwenye maji, yametegwa popote pale. Malaika wa Bwana wanapita usiku wa leo, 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 wanafyatua, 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 wanafyatua kila mtego uliotegewa, kila mtego uliotegewa. Malaika wanapita, malaika wanapita, malaika wanapita, malaika wanapita, wanafyatua, wanafyatua hiyo mitego, wanafyatua hiyo mitego, wanafyatua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kufyatua hiyo mitego, endelea kuruhusu malaika wa Bwana, endelea kuruhusu malaika wa Bwana, endelea kuwaruhusu malaika, endelea kuwaruhusu malaika, endelea kuwaruhusu malaika. Wanaingia kazini, wanaingia kazini, wanaingia kazini. Endelea mtu wa Bwana, endelea mtu wa Bwana, endelea mtu wa Bwana. Ndio, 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 ndio. Malaika wa Bwana waingie kazini, malaika wa Bwana waingie kazini, malaika wa Bwana waingie kazini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea, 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 endelea. Nakupa dakika kidogo, endelea. Kuna hatua unaenda, kuna hatua unaenda, kuna hatua unaenda, kuna hatua unaenda. Endelea, endelea, endelea mtu wa Bwana. Ninasikia moyoni kuna hatua unaenda, kuna hatua unaenda, kuna hatua unaenda. Waraka uliomwandikia Bwana, Bwana asome waraka huu, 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 Bwana asome huu waraka, Bwana asome huu waraka, Bwana asome huu waraka, Bwana asome huu waraka, waraka ulioandikwa juu ya magonjwa, waraka ulioandikwa juu ya magonjwa, katika jina la Yesu. Bwana asome huu waraka, Bwana asome huu waraka, waraka ulioandikwa juu ya kazi yako, Bwana asome huo waraka, Bwana asome huo waraka, waraka ulioandikwa kwa habari ya maisha yako, Bwana asome huu waraka, Bwana asome huu waraka, Bwana asome huu waraka, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Wanaokuhesabia siku, wanaokuhesabia siku, wanaokuhesabia siku, wanaokuhesabia siku, katika jina la Yesu hautakwama, hautakufa, hautakufa, hautafunga duka, hautafunga hilo duka, hautafunga hilo duka, maana Bwana anaingia kazini na wewe, maana malaika wa Bwana wanaingia kazini na wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kama unataka Bwana aingie kazini. Katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana wakakupiganie. Malaika wa Bwana wakakupiganie katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana wakakupiganie katika jina la Yesu. Wakakupiganie katika jina la Yesu. Nyanyua mkono wako kuelekea kwenye maombi haya. Nyanyua mkono wako kuja kwenye haya maombi. Mwambie Bwana asome waraka tuliomwandikia. Mwambie Bwana asome waraka uliomwandikia. Mwambie Bwana asome waraka uliomwandikia. Kama bado umeshikilia maombi, unaweza ukayaleta hapa. Kama bado yako mkononi, unaweza ukayaleta hapa. Unaweza ukayaleta hapa. Unaweza ukayaleta hapa. Wewe yalete tu. Alafu kila mmoja mwambie Bwana, soma waraka tulioandika. Mwambie Bwana, soma waraka, soma waraka. Mwambie Bwana, soma waraka nilioandika. Soma waraka nilioandika. Soma waraka nilioandika. Soma haya mahitaji. Soma haya mahitaji. Ndio, yalete, yalete. Yalete, yalete, yalete mbele za Bwana. Bwana ni mwaminifu sana. Bwana ni mwaminifu sana. Bwana ni mwaminifu sana. Leo tunayaombea haya maombi. Tunamwambia Bwana asome waraka alioandikiwa. Asome waraka tuliomwandikia. Hebu mwambie Bwana asome. Hebu mwambie Bwana asome. Hebu mwambie Bwana asome katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, wewe unaona maombi tuliyokuandikia. Unaona maombi yaliyoandikwa hapa Bwana. Unaona maneno yaliyoandikwa hapa Bwana. Unaona mahitaji yaliyoandikwa na watoto wako. Unaona mahitaji yaliyo usiku wa leo Bwana, soma waraka ulioandikwa. Usiku wa leo Bwana, soma waraka ulioandikwa. Usiku wa leo Bwana, soma huu waraka alioandika huyu mama. Soma huu waraka alioandika huyu baba. Soma huu waraka alioandika huyu kijana. Soma huu waraka Bwana. Ameandika juu ya kazi yake. Ameandika juu ya kazi yake. Ameandika juu ya maisha yake. Ameandika juu ya maisha yake. Ameandika juu ya kazi zake. Ameandika juu ya jambo fulani. Bwana, wewe unayesoma nyaraka, unayesoma nyaraka, soma huu waraka Bwana, soma huu waraka Bwana, soma huu waraka Bwana, soma huu waraka Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu zako Bwana ziende sawa sawa na maombi haya, ziende sawa sawa na maombi haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waraka huu Bwana ameusoma na Bwana anajibu waraka huu tulioandika hapa. Iko jambo moja la mwisho nataka niombe. Iko jambo moja la mwisho nataka tuombe hapa. Nasikia moyoni kuliombea kanisa au usharika wa kijiji. Nataka tuombe kwa ajili ya usharika wa kijiji. Kama kuna maneno yanatamkwa na watu walioko ndani au walioko nje, kwamba tuone watafika wapi, tuone watafika wapi, hayo maneno Bwana ashughulike nayo. Kuna mipango kanisa linayo. Najua kanisa lolote lina mipango. Kuna mipango ambayo ipo, haionekani kama itatimia au haitatimia. Yuko Bwana anaweza akatimiza hiyo mipango. Yuko Bwana anaweza akatimiza hiyo mipango. Ninatamani niombe na viongozi wa kanisa. Kama viongozi wa kanisa mpo kasoro mchungaji, viongozi wa kanisa wengine mliopo, ni mzee wa kanisa, ni mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa jumuiya, sogea hapa tuseme na Bwana. Na kanisa zima tutaomba kwa ajili yao. Ninyi viongozi mnakuwa wawakilishi wa kutusaidia kuomba hapa, wa kumwambia Bwana, wewe unajua kwenye idara unayoiongoza kitu gani mnachokifanya. Unajua kwenye kanisa hatua gani ambayo mmepiga, kitu gani ambacho mko nacho. Kanisa usikae, kama unaweza kunyanyuka, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Kanisa la Kijichi linatusubiri sisi. Kanisa la Kijichi linatusubiri sisi. Iko mipango wazee wanaijua, yako mambo wazee wanajua. Inawezekana mipango mingine hawajui hata wao itatimiaje. Inawezekana inahitajika pesa nyingi, hawajui watatoa wapi. Ninamjua Bwana ambaye fedha na dhahabu ni mali yake. Anaweza akatuletea hiyo fedha katika uaminifu wake. Kuna mashauri yako yanasubiri majibu, hayajapatikana hayo majibu mpaka saa hii. Hayo mashauri Bwana atufanyie wepesi, Bwana atusaidie. Kwani ni neno gani gumu la kumshinda Bwana? Kwani ni jambo gani gumu la kumshinda Mungu tuliye naye? Sisi watu wa Kijichi tunamwambia Bwana, mipango ya kanisa la Kijichi, e Bwana uisikie. Mipango tuliyo nayo kwenye Kijichi, Bwana uisikie. Bwana utusaidie. Watu wa Mungu, nyanyua mikono tuombe kwa ajili ya tunaomba kwa ajili ya hiyo mipango. Na sisi viongozi tulioko hapa tunamwambia Bwana juu ya mipango ya kanisa. Tunamwambia Bwana juu ya mipango ya kanisa. Wewe ni kiongozi wa kwaya, mwambie Bwana juu ya kwaya ulio nayo. Mwambie Bwana juu ya kwaya ulio nayo. Kuna mipango imewekwa kwenye kwaya. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti. Ukisikia kusimama.
Endelea kusimama, lakini mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Kanisa, mwambie Bwana juu ya kanisa tulilo nalo, mwambie Bwana juu ya usharika tulio nayo, mipango inayoendelea ndani ya kanisa, mingine hawajui itatimiaje. Yuko Bwana anaweza akatusaidia kuitimiza. Yuko Bwana anaweza akatusaidia, anaweza, anaweza, anaweza. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ndio, ndio, ndio. Ninasikia Bwana anasema anafanya. Ninasikia Bwana anasema anajibu. Nasikia Bwana anasema anafungua. Nasikia Bwana anasema anafungua. Uko mlango unafunguliwa kwa ajili ya kanisa. Uko mlango, ndio, ndio, ndio. Uko mlango unafunguliwa. Uko mlango unaachiliwa. Uko mlango unaofunguliwa muda huo kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa. Hilo hitaji kwa ajili ya kanisa, hilo hitaji kwa ajili ya kanisa, hilo hitaji kwa ajili ya kanisa, hilo jambo kwa ajili ya kanisa, hilo jambo kwa ajili ya kanisa, jambo ambalo wamekosa mashauri, jambo ambalo bado wanashauriana, jambo ambalo hawajui watafanyeje. Bwana unayetengeneza njia, Bwana unayetengeneza njia, tengeneza njia e Bwana, tengeneza njia e Bwana, tengeneza njia e Bwana, tengeneza njia e Bwana, tengeneza njia e Bwana. Yako mashauri kwenye kanisa, yako mashauri kwenye kanisa, viko vikao vinaendelea, viko vikao vinaendelea kwa faida ya watu wa Kijichi, kwa faida ya kanisa la Kijichi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana fanyika njia, Bwana fanyika njia, Bwana fanyika njia, Bwana fanyika njia, Bwana fanyika njia. Hilo lililokwama, hilo lililokwama, hilo lililokwama, hilo linaloonekana haliwezekani tena, hilo linaloonekana haliwezekani tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, linawezekana, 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 linawezekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Mwambie Bwana juu ya usharika, mwambie Bwana juu ya usharika, mwambie Bwana juu ya usharika. Iko mipango mizuri ambayo kanisa linapanga, yako mawazo mazuri ambayo kanisa linapanga kwa faida ya washarika, kwa faida hata ya watu wasiokuwa washarika. Hiyo mipango Bwana aitimize, hiyo mipango Bwana aitimize. Yako matamanio ndani ya viongozi wa kanisa ya kwamba haya mambo yatokee, yako matamanio, yako matamanio, yako mambo wanatamani yatokee, wanatamani yatokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana anayeweza akatimiza, anayeweza akatimiza, anayeweza akatimiza, atimize katika uaminifu wake, atimize katika uaminifu wake. Yes, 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 yes. Bwana ni mwaminifu, Bwana ni mwaminifu, Bwana ni mwaminifu, Bwana ni mwaminifu, Bwana ni mwaminifu. Endelea kung'ang'ana kiongozi, endelea kung'ang'ana kiongozi. Unavuka leo, unavuka jioni hii, unavuka usiku wa leo, unavuka usiku wa leo, unavuka usiku wa leo, unavuka usiku wa leo, unavuka usiku wa leo. Hilo shauri halitafika kesho, hilo shauri halitafika kesho, hilo shauri halitafika kesho. Bwana analifanyia kazi, Bwana analifanyia kazi. Kama ni watu wanaotakiwa kuja, kama ni watu wanaotakiwa kuja ili kulifanyia kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hilo jambo, hao watu wapatikane, hao watu wapatikane, hao watu wapatikane, hao watu wapatikane. Tunawaita malaika wa Bwana, malaika wa Bwana wakusanye hao watu, wakusanye hao watu, wakusanye, wakusanye kutoka kila mahali, wakusanye hao watu, wakusanye hao watu. Mipango inayotaka fedha, mipango inayotaka fedha katika jina la Yesu, mipango inayotaka fedha, Bwana, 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 achilia hiyo fedha, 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 achilia hiyo fedha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Ninasikia Bwana anasema anafanya. Ninasikia Bwana anasema anafanya. Ninasikia Bwana anasema anafanya. Hilo lililokuwa shauri gumu Bwana ameliona. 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 Bwana ameliona. Bwana ameliona. Bwana ameliona. Hilo lililokwama miaka mingi, hilo lililokwama kipindi kirefu, mpaka mkaamua kuliacha, mpaka mkaamua kuliacha, mpaka mkaamua kuliacha, mpaka Ukasema basi hili halitawezekana tena. Bwana anasema linawezekana. Bwana anasema linawezekana. Bwana anasema linawezekana tena. Linawezekana tena. Linawezekana tena. Linawezekana katika jina la Yesu. Linawezekana katika jina la Yesu. Anaona nia tulio nayo. Anaona nia tulio nayo. Anaona nia yetu ni njema. Anaona nia yetu ni njema. Anaona lengo letu ni zuri. Anaona lengo letu ni zuri. Anaona mawazo tulio nayo ni mema. Bwana anayapigania. Bwana anayapigania. Bwana anayapigania ili hayo mawazo yasimame, ili hayo mawazo yatimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes, Lord Jesus. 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 Kiongozi, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Endelea tu kuomba, endelea kuomba. Ni watu nao waongoza, waombee, waombee, waombee. Kuna mpango mmeweka umekwama, waombee. Kama uko kule, nataka niombe kwa ajili yako. Wewe ambaye uliwahi kuliomba jambo kwa Bwana miaka mingi mpaka ukaacha kuliombea. Uliwahi kuliomba kwa Bwana miaka mingi, umeacha kuliombea tena. Nataka niombe kwa ajili yako. Hapo ulipo, nyanyua mkono wako kwa Bwana. Kuna jambo uliwahi kuliombea kwa Bwana lakini ukaacha kuliombea. Nataka niombe kwa Bwana. Nataka niombe kwa Bwana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Wewe unayesema maombi yanafika na kuwa ukumbusho. Wewe unayesema maombi yanafika na kuwa ukumbusho. Huyu mama aliomba miaka mingi sana ya nyuma. Huyu mama aliomba miaka mingi sana ya nyuma. Huyu mama aliomba miaka mingi sana ya nyuma. Aliomba, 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 aliomba miaka mingi sana. Aliomba, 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 aliomba juu ya usichana wake, sasa amekuwa mtu mzima. Aliomba juu ya miaka yake ya utoto, sasa amekuwa mtu mzima. Alikuamini sana miaka ya nyuma, alikuamini sana, alikuomba sana, lakini miaka imeenda, ni kama ameona halitimii tena, ni kama ameona halitimii tena. E Bwana, uliyemwambia Kornelio, maombi yako yamefika mbele za Bwana na yamekuwa ukumbusho. Kwa wakati wake Bwana unayajibu. Ninaomba wakati huo Bwana uwe ndani ya siku tulizo nazo. Ninaomba wakati huo Bwana uwe ndani ya siku tulizo nazo. Hilo alilowahi kukuomba wakati wa usichana wake, hilo alilowahi kukuomba wakati anaanza kazi, hilo alilowahi kukuomba wakati anaanza kujenga, hilo alilowahi kukuomba wakati anaanza jambo fulani, wakati anaanza alikuomba, wakati anaanza alikwambia, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Nikuruhusu umwambie Bwana, mwambie Bwana kumbuka maombi yangu, mwambie Bwana kumbuka maombi yangu. Bwana kumbuka niliwahi kuomba. Bwana kumbuka niliwahi kuomba. Mwambie Bwana niliomba, niliomba miaka 5 iliyopita, niliomba miaka 10 iliyopita, niliomba miaka 7 iliyopita, niliomba, niliomba, niliomba. Bwana unayekumbuka maombi, Bwana unayekumbuka maombi, kumbuka na maombi yangu. Kumbuka na maombi yangu katika jina la Yesu. Kumbuka na maombi yangu katika jina la Yesu. Kumbuka na maombi yangu e Bwana katika jina la Yesu. Endelea kusema na Bwana. Ninaona Bwana anakumbuka hayo maombi. Ninaona Bwana anakumbuka hayo maombi. Hayo machozi yako Bwana anayaona tena. Hayo machozi yako Bwana anayaona usiku wa leo. Bwana anayaona usiku huu. Bwana anayaona usiku huu. Anakumbuka hata tarehe uliyokuwa unaomba. Anakumbuka ulifunga. Anakumbuka ulifunga. Anakumbuka huo mfungo. Anakumbuka huo mfungo. Anakumbuka hiyo siku uliacha kulala. Uliacha kulala, ulikosa na usingizi, ulikosa na usingizi ili kuomba, ili kuomba. Anakumbuka Bwana, anakumbuka, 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 anakumbuka. Yeye Bwana anayekumbuka maombi, yeye Bwana anayekumbuka maombi, akumbuke na maombi yako, akumbuke na maombi yako, akumbuke na maombi yako, akumbuke na maombi yako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana anayekumbuka wengine anakukumbuka na wewe. Bwana anayetuma malaika wakati wa Kornelio anatuma na kwako, anatuma na kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Nyanyua mikono yako kwa Bwana, tumshukuru Bwana. Bwana tunakushukuru sana. Bwana tunakushukuru sana.
Bwana tunakushukuru sana. Bwana sisi tunakushukuru sana, maana tulipoomba umesikia, maana tuliposikia neno lako umetufundisha, nasi tunakushukuru sana kwa sababu ya uaminifu wako. Katika jina la Yesu pokea sifa na heshima na utukufu kwa kuwa unastahili, na watu wote waseme amen. Makofi kwa Bwana, haleluya.